Diamond Platnumz ni msanii mkubwa sana Afrika Mashariki, lakini pia Afrika. Haitoshi, anajulikana duniani kote. Lakini nguvu alionayo, upepo alionao mkubwa, yani kukubalika na mashabiki wengi, imekuwa tofauti kwa watu wengine wakimzungumzia kwamba huyu jamaa amejiunga Freemasonry na amekuwa akimwabudu shetani wazi wazi kwa kutumia alama mbalimbali na ishara mbalimbali ambazo amekuwa akizionyesha yeye mwenyewe bila hata kujificha. Zifuatazo ni alama au ushahidi wa kuwa yeye Diamond Platnumz anamwabudu shetani kweupe bila aibu na bila kujificha. Jambo la kwanza ambalo Diamond Platnumz amelionyesha waziwazi ni picha hii ambapo hii ishara akiwa anamwabudu shetani, yani Baphomet. Historia ya Baphomet nitakuletea hapo baadaye, lakini kwanza tuendelee na Diamond Platnumz kumwabudu shetani waziwazi. Picha hii ni ya Diamond Platnumz, lakini picha hii nyingine ndiyo huyu mungu shetani ambaye ni Baphomet. Na huyu ni mungu ambaye anaabudiwa sana Marekani, yani wanamwabudu wazi wazi. Hii yote ni nguvu ya Freemasonry. Ukitazama hii picha na jinsi alivyokaa na ishara aliyoweka, ni moja kwa moja amekuwa akimwabudu shetani. Kwanza kainamisha kichwa chake chini, na pili kainua mikono juu, na jinsi alivyokunja vidole inaonyesha kabisa huyu anamwabudu huyu mungu mwingine ambaye ni Baphomet. Mtazamaji, yawezekana haunielewi ninachomaanisha. Hebu tazama mara mbili hii picha yake na hii nyingine ya Baphomet, na imani utakuwa umeelewa. Hebu tazama hii picha nyingine ambayo anamwabudu shetani kwa ishara kwa kutumia piramidi. Hii ni ishara ambayo wasanii wengi Marekani wakubwa, wani wasanii wakubwa duniani wamekuwa wakitumia hii ishara kama ishara ya kumwabudu shetani. Tazama hii picha jinsi alivyokunja vidole. Tazama hii picha jinsi alivyoweka mikono. Ni haina tofauti na hizi picha ambazo Jay-Z, Kanye West na wasanii wengine duniani wakiwa wameweka hii ishara, yani ishara ya piramidi. Ishara ya piramidi ni ishara kubwa sana wanayoitumia Freemasonry. Yawezekana bado huelewi. Hebu tazama hii alama hapa ndani ya hii piramidi kuna bikari na ishara nyingine nyingi zimeonekana. Mtazamaji, yawezekana bado hauelewi ni nini ninachokizungumza. Hebu tulia hapo hapo ni kuonyeshe ishara nyingine ya tatu, jinsi gani Diamond Platnumz anamwabudu shetani wazi wazi. Nchi nyingi za Marekani au nchi nyingi za huko Ulaya wamehararisha ndoa ya jinsia moja, na Diamond ni moja ya wasanii wanaonyesha waziwazi kwamba na yeye anamwabudu shetani kupitia uwezo alionao, kupitia usanii wake. Na kuna vitu vingi vya kuonyesha kwamba watu wanamwabudu shetani kutumia baadhi ya kuhamasisha ushoga. Diamond ameonyesha wazi. Kwanza ameweza kuvaa nguo hii kama sketi, ambapo ni moja kwa moja hii ni ishara ya ushoga. Hii ni nguo ambazo wanazivaa wanawake, lakini mbali na hivi kuna wasanii wengi Marekani ambapo wamekuwa wakiigiza wakivaa magauni, wakivaa nguo za kike. Hii yote ni kwa ajili ya kutukuza ushetani. Na ndiyo maana watu wengine au nchi nyingine zimehalalisha ndoa za jinsia moja. Lakini bado na kuvaa hizi nguo kama sketi, Diamond Platnumz aliweza kuvua suruali na kuacha boxer kipindi akiwa stejini akifanya show. Yawezekana bado hauelewi. Hebu tazama, huyu ni msanii wa kiume lakini anaweza kuvaa vikuku mguuni. Hii ni ishara gani kama si kuhamasisha ushoga? Diamond Platnumz amekuwa akionyesha ishara nyingi za kifreemasonry Na ndio maana unaweza ukamwona akivaa nguo kama hizi za kisketi au nguo kama za kike, lakini bado akiwa jukwani aliweza kuvua nguo zake na kubaki na boksa pamoja na wachezaji wake, yani wanenguaji wake. Akavaa vikuku, lakini bado ukitazama mara nyingi Diamond Platnumz amekuwa akivaa hereni, kitu ambacho kwa Waafrika au hata baadhi ya nchi zingine imekuwa ni gumzo, kwa sababu moja kwa moja inaashiria ushoga. Lakini bado ukitazama mwilini mwake, wengi wengi wanaotumiwa na Freemasonry wamekuwa wakijichora matatu mengi mwilini na matatu mengine yanabaki na alama za Freemasonry. Mtazame Diamond amejaza matatu mwilini mwake. Yawezekana bado hauelewi ninachokizungumza mtazamaji. Hivi vitu vipo, Freemasonry wapo, Illuminati wapo, huu ushirikina wa kuabudu shetani waziwazi upo kabisa. Lakini kuna kitu kingine ambacho Freemasonry wanakitumia sana, na hii sambamba akiwa akifanya Diamond Platnumz. Freemasonry wamekuwa wakihamasisha wale wanaotumia waliojiunga Freemasonry kuonyesha jinsi gani wana pesa, wanaonyesha jinsi wakitumia pesa, utumiaji wao umekuwa ni mkubwa sana. Wanaonyesha maisha ya kifahari, wanaonyesha ufahari ili wengine wahamasike kuingia huko, yani wao kula bata mwanzo mwisho. Na hii kitu Diamond Platnumz amekuwa akiifanya sana, akionyesha akiwa na pesa nyingi sana, akionyesha akila bata sehemu mbalimbali, akionyesha vitu vya gharama kubwa ambavyo anavimiliki. Mtazamaji, yawezekana bado hauelewi. Hebu toa maoni yako kwenye comment hapo, alafu na sisi tutalifanyia kazi hiki kitu ambacho kipo kinaonekana na akiwa akikitumia Diamond Platnumz. Kuna wengine wanasema ni kwa sababu tu ya kujituma kwake. Hatukatai, Diamond ni msanii anayejituma sana na ana nguvu kubwa, lakini pia ukiangalia hivi vitu anavyovifanya vimekuwa tofauti kabisa. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Amsadati, toa maoni yako hapo kwenye komenti, alafu twende sawa.